Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Mambo 10 yanayochangia biashara kuimarika ni mwendelezo wa mada zinazotolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Inasemekana kuwa biashara nyingi zinazoanzishwa hapa Tanzania huwa zinafilisika ndani ya mwaka mmoja tangu zianzishwe. Kwa hiyo, kuanzisha biashara ambayo ni endelevu kunahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu ujasiriamali ni shughuli ambayo ina changamoto nyingi. Sasa basi, ni mambo gani muhimu ambayo yanachangia biashara kuimarika? Kuna mambo 10 yanayochangia biashara kuimarika. Kwenye video hii nitaeleza mambo hayo 10 ambayo huchangia biashara kuimarika. Namba 1 ni upatikanaji wa pesa ya kutosha kuendesha biashara. Mara nyingi wajasiriamali wanafahamu kiasi cha pesa kinachohitajika kuendesha biashara zao. Malipo kama ya mishahara, bili za umeme na maji, malipo ya kodi ya pango, gharama za stationery, gharama za simu, internet, usafiri na kadhalika yanafahamika. Wajasiriamali ambao biashara zao zimeimarika wako makini sana kufuatilia kiasi cha pesa kinachopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Hali hii husababisha mtiririko mzuri wa pesa kwa kuwa hatua huchukuliwa haraka kurekebisha hali ya kifedha ya biashara. Namba 2 ni upangaji mzuri wa bei za bidhaa au huduma. Kutokana na ushindani mkubwa wa kibiashara, wajasiriamali makini hufanya uamuzi wa kushusha bei za bidhaa au huduma zao ili kuvutia wateja. Ushushaji wa bei huwa unafanyika kwa kufuata taratibu zinazotumika kupanga bei. Hali hii husababisha kuongeza mauzo na hivyo kuimarika kwa biashara. Namba 3 ni ukamilifu wa mtaji wa biashara. Biashara mpya wakati mwingine hukabiliwa na changamoto za kutokuwa na pesa ya kutosha kununua bidhaa au huduma. Vile vile wajasiriamali huhitaji kupanua biashara au kulipa gharama za kutangaza bidhaa au huduma. Jambo la muhimu ni kwa mjasiriamali kupanga mikakati ya kupata mtaji wa kutosha kwa ajili ya matumizi ya kawaida na upanuzi wa biashara. Hii ikifanyika vizuri husaidia kuimarisha biashara. Namba 4 ni uongozi wenye uzoefu wa kusimamia biashara. Kama mjasiriamali uliyeanzisha biashara huna uzoefu wa kusimamia biashara, ni vizuri kutafuta viongozi wenye uzoefu wa kusimamia biashara. Kama ukifanikiwa kupata uongozi mzuri, kuna uwezekano mkubwa watasaidia kuimarisha biashara yako. Namba 5 ni kutengeneza business plan. Wajasiriamali ambao wako makini mara nyingi huanzisha biashara mpya kwa kutumia mpango wa biashara, yaani business plan. Business plan ni ya muhimu sana kwani huwa ni kama dira inayotumika kuongoza shughuli zote za uanzishaji wa biashara. Namba 6 ni kutengeneza mpango wa masoko, yaani marketing plan. Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara mpya bila kutengeneza mpango wa masoko ambao utaonyesha uchaguzi wa wateja, jinsi ya kuwafikia wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja. Kama mjasiriamali unataka mafanikio, ni muhimu kufanya makisio sahihi ya gharama za huduma za masoko tangu mwanzoni. Hali hii itasaidia hapo baadaye kupata fedha kwa ajili ya kuziba pengo la matumizi ya huduma za masoko.
Namba 7 ni kuwa na utaratibu mzuri wa kusimamia mapato na matumizi. Wajasiriamali makini huwa wana utaratibu wa kuweka malengo ya mapato, matumizi na faida katika mfumo wa bajeti. Hali hii husaidia kudhibiti matumizi ya biashara yasizidi mapato na hivyo biashara kupata faida. Kama hali ya udhibiti ikiendelea kuwepo, husaidia sana kuimarika kwa biashara. Namba 8 ni kuacha kutegemea wateja wakubwa wachache. Kuna biashara nyingine, sehemu kubwa ya mapato hutokana na wateja wakubwa ambao ni wachache. Hali hiyo sio nzuri kibiashara, kwa kuwa iwapo mteja mmoja au wawili wakiondoka, kuna uwezekano mkubwa mapato ya biashara kushuka sana. Jambo la muhimu ni kuwa na wateja wengi wadogo wadogo ambao watasababisha mapato ya biashara kuwa ya wastani na kwa muda mrefu. Hali hii ni nzuri ya kufanya biashara badala ya kuwa na mapato makubwa yanayotegemea wateja wakubwa ambao ni wachache. Namba 9 ni kufahamu kile wateja wanapenda. Inapotokea mjasiriamali unafahamu matakwa ya wateja wako na hivyo kuuza bidhaa au kutoa huduma ambayo zinakidhi matakwa ya wateja, kuna uwezekano mkubwa wa biashara yako kuimarika. Hii inatokana na hali ambayo wateja wananunua bidhaa na huduma kwa wingi. Kama hali hii ikiwapo, huwa inachangia kuimarisha biashara. Na namba 10 ni kuendana na mabadiliko ya hali ya soko. Wakati mwingine hali ya soko la biashara hubadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali. Sababu moja huweza kuwa mabadiliko ya teknolojia kutoka ile ya zamani na kubadilishwa na kuwa na mpya. Sababu nyingine inaweza kuwa ushindani wa kibiashara ambao unaweza kusababisha bei za bidhaa kushuka. Katika hali kama hii, inashauriwa kufanya utafiti wa kina na kuchukua hatua kuendana na mabadiliko ya soko. Mjasiriamali makini anatakiwa kuchukua hatua mapema hali kama hii ikijitokeza, na hivyo kusababisha kuimarika kwa biashara. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi mambo 10 yanavyochangia biashara kuimarika. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.